Ya wakazi wa kijiji cha Bonje, kaunti ya Kwale, wameachwa bila ya makao baada ya makazi yao kubomolewa na serikali usiku wa kuamkia leo. Kulingana na wakazi hao, hawakupewa notisi ya kuhama kutoka ardhi hiyo yenye utata kabla ya ubomoaji huo. Francis Mtalaki alikimbia haraka, hapa taarifa yake.
Wakazi wa kijiji cha Bonje ni wenye machungu tele kutokana na makazi yao kuweza kuvunjwa usiku wa kuamkia leo. Kulingana na baadhi ya wakazi ambao tumeweza kusema nao ni kwamba tinga na maafisa wa polisi waliweza kufika mwendo wa saa 6 saa 7 usiku na kuanza kuwaamuru kuondoka katika nyumba zao.
Tumeamka tu tingatinga zimeanza kubomoa nyumba, tunaambiwa amkeni mtoe vyombo, tingatinga hizo zinakuja na askari basi wengi. Ukichelewa kutoa vyombo wanaingia ndani wanaangusha nyumba na vyombo vyao. Tumeachwa kabla ya makao.
Nimesaidiwa tu na chama nikajenga nyumba yangu. Sasa nyumba yangu imebomoka. Nifanye nini mimi babangu?
Kanisa limebomolewa, ofisi imebomolewa, madarasa yetu mapya yalifunguliwa juu tarehe 30 mwezi wa 4 yamebomolewa. Ni huzuni sana kwa mradi wetu na watoto wetu. Tulikuwa tuna ndoto nzuri ya kujiendeleza mahali hapa, lakini tunashangaa hatujui tumekosea wapi, manake kila kitu kimeharibika na kuna vitu vingine vya ofisini pia vimeibwa, tumetafuta tuvioni.
Wanadai kwamba hakuna notisi waliopewa na katika ardhi hii hakuna utata ambao umekuwepo kwa muda.
Mzaliwa wa hapa, leo nimeshangaa usiku saa 7 doze ikiingia na maskari nyuma wanavunja kila nyumba bila notice yoyote, na tumeishi hapa, ni mzaliwa wa hapa, makaburi ya nyanyangu yako hapa, babangu yuko hapa, babu yuko hapa, na hatujapata information yoyote.
Tulijaribu kumewauliza, tukauliza imekuwaje tuvunjiwe nyumba na hatujapewa notice. Wakatuambia ndio wetu, gavana wetu, viongozi wetu wote wanajua hiyo habari.
Hata chakula yenyewe tena na waizi wanaiba hata pesa hata masimu, sisi tumeubiwa. Saa hii tumekesha chini ya mti na hatujui tutaenda wapi.
Maafisa wa polisi walikuwa katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi wakiweza kushika doria baada ya baadhi yao kuweza kuwasha moto katikati ya barabara na kuweza kutatiza usafiri katika barabara hii.
Tunapendekeza haki itendeke, maana sasa huu mradi unahudumia watoto 298 na wa mradi wasiojiweza, na vitu vyao vyote viko hapa nje. Kukinyesha sasa hii hatujui tutaviweka mahali gani. Na pia kuna shida ya watoto wetu wadogo wa mradi ambao walikuwa wa area wameshavunjiwa, hawana nyumba, hawana mahali pa kulala, hawana chakula.
Sasa kumaanisha sisi kitu kwa tunafundisha itabidi tusimamishe kwanza. Na kuna wale ambao tayari walikuwa wa graduate. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kutakuwa na delay watoto wetu graduate, maana tujue tutafundishia wapi. Kwa hivyo kumaanisha zile masomo yetu kwa tunafundisha ndio tusimamishe.
Kwa sasa asasi za serikali zimesalia kimya kuhusiana na jambo hili, huku wakazi hao wakidai haki. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.